Zote kubwa duniani. Jezi ndugu zanguni, jezi sio kibao kata. Jezi sio shughuli ya kibao kata. Waandishi, tusaidieni kuwaambia watu ukweli. Jezi sio shughuli za kibao kata. Jezi hazikodii matarumbeta ndugu zanguni. Jezi hazina madela, hamna. Huu ni mtoko, ukiutoa watu waone details, wametulia. Mtu apige tathmini, hiki ni kitu gani, hiki ni nini. Ukiona matarumbeta, vibao kata, mara sijui wasanii njooni muimbe, mara sijui tutakuwa maana mimi taarifa nimeipata yote, niwaambie ukweli.
Kina Nkozana ndio mchekeche.
Sisi Yanga tuna intelijensia ya juu mno.
Ndo ratiba yote.
Nimeziona jezi zao number one. That's very true, siwadanganye. Nimeziona jezi zao. Naogopa kusema kwamba inaweza kutumia kama dekio. Naogopa kusema kwa sababu kuna madekio mengine ni mazuri zaidi. Kwa hiyo naogopa kuyadogosha madekio kwenye nyumba za watu. Nyinyi wenyewe mtajionea hiyo timu siku ikizindua jezi zake. Nimeona. Lakini la pili, nimeona orodha ya walimbwende waliochukuliwa wapite jukwaani hivi hivi, ndugu zanguni, hivi hivi, sijui mnaelewa nyie? Yaani wametafutwa walimbwende kama 80 ambao watajukwani, yani kama wana jukwaa la urembo hivi. Lisipotokea hilo, chukueni bakora mje mnichape hapa. Labda wafute leo. Kuna orodha walimbwende kama 80 hivi watapita pale mbele hivi. Wewe pale. Baada ya hapo kumewekwa orodha ya wasanii kuja kuimba. Haya, tuulizaneni. Hicho ni kitchen party au ni uzinduzi wa jezi?
Bado ubwabwa.
Ni kibao kata hicho?
Wao wanasema ni sherehe za
Haya, wakagundua kwamba watachosha watu, wakaweka na maubwabwa pale. Mtu anafika pale nje apige na ubwabwa. Yaani mtu ale avimbilwe afu akae, jezi ikizinduliwa kashachoka. Kwa hiyo akija asubuhi kashauziwa kitu kibaya. Hem, tuasikitie kidogo. Ndio maana sisi tumetoa mtoko classic proper, namna ya kuannounce mchana kweupe, kila mtu anaona. Sio unazindua jezi usiku, marangi ya kwenye ukumbi kama yachanganya changanya hivi, una blue kijani, maana inaingia mchana kweupe, kila mtu ameona mtoko wa Young Africans. Nawaambia ndugu zangu waandishi wa habari, niko hapa nimesimama. Hamjakaa mkaona jezi bora za msimu wa 25-26 kama ambazo Young Africans tumezindua. Sasa hizi kwa sababu si hamjaona zingine.
Maoni yako tumeelewa.
Tuanzeni.
Mwenyekiti, habari?
Safi sana. Kwema?
Kwema, tuko vizuri, tumeenjoy.
Mko salama? Mmeenjoy? Safi, lete maneno.
Tuambie jezi tayari, jezi tatu, home, away pamoja na ile ya thank you. Tuambie mapokeo ya wananchi mpaka hivi sasa.
Sasa unakosea. Yanga leo hatujazindua jezi. Yanga leo tumetoa mtoko. Jezi subirini hizo timu nyingine. Leo Yanga tumetoa mtoko. Hii niliyovaa hapa hii, nyinyi wenyewe ni mashuhuda. Kama hautaingia nayo ofisini kesho Jumatatu, basi mtu yote mwenye mpango wa kufunga ndoa hivi karibuni anaweza kuitumia mtoko huu akaenda nao ukweni. Kwa maana yake sisi biashara ya jezi tulishamaliza miaka 4 iliyopita. Sasa hivi tumekuja na mitoko, tumekuja na vitu ambavyo watu watakwenda kuenjoy popote pale. Hizi zilizovaa, unaona mitoko hii? Chini unavalia yote na unawaka. Ni tofauti ya jezi na mtoko. Unajua ukitengeneza jezi unavaa tu na bukta ya kuchezea mpira. Lakini ukiwa na mtoko, ukiwa na track twende, ukiwa na jeans twende, ukiwa na nini track nyingine nyepesi twende, yani kila kitu kinakubali chini. Hiyo unavaa suruali ya kitambaa inakubali, unavaa jeans inakubali, unavaa nini mifuko minene humu kago zinakubali.
Kago.
Ukitaka kuvaa Timberland, wewe na wa zamani wewe unaonekana kile Timberland ya zamani kweli, inakubali. Kila kitu kinakubali. Ndiyo maana ya mtoko. Ukizindua jezi maana yake wanatafuta pensi ya kuchezea mpira ndio uvalie. Ukizindua mtoko, chochote unachokiweka kinakubali. Na hii nawaambia kina dada nyie, jaribuni leo nyumbani. Rudi nyumbani, kapige kisketi chako, alafu weka mtoko juu, utaona utakavyong'aa.
Bwana, baada ya kuondoka.
Kama ulikuwa unatembea miezi mitatu, hamna mtu anakuita, Anakusalimia, anakusimamisha, anakuomba namba. Na washauri dada zangu, mtoko umetoka. Huna tena haja ya kwenda madhabahuni kusumbua wachungaji.
Kuombewa.
Pepo sijui toka, huyu mtu aitwe aolewe. Sasa hivi piga hii kitu. Ukipiga mtoko, piga jinsi yako, piga pensi yako, piga sketi yako, ukatizi mitaa miwili.
Bwana mwenyekiti, tuiongelee jezi moja moja.
Masiara ni.
Hiyo ya kijani kama tunavyoiona hapo.
Yeah. Hii sasa unakosea, sio jezi.
Mtoko jamani.
Mtoko.
Hebu jifunzeni kuzoea.
Mambo mapya.
Mtoko huu wa kijani. Na of course maswali yamekuwa mengi, yani kwamba vitu gani vimetumika kwenye huu mtoko. Watu wanataka waelewe. Sasa naomba waandishi mtulie, mwelekeze kamera mic chini kidogo, watu waweze kuelewa A to Z. Yaani mwaka huu wewe Jadu, mwaka huu nakuja kama ALLY Kamwe, naondoka kama Sheria Ngowi. Yaani na balance court. Nimekuja kama ALLY Kamwe afu nataka niondoke kama Sheria Ngowi. Karibuni kwenye dunia Sheria Ngowi, ALLY Kamwe nawakilisha. Huu mtoko huu ni mtoko wa kwanza wa nyumbani ambao ukiuangalia vizuri mtoko huu umebeba ukubwa na ukongwe wa klabu ya Young Africans barani Afrika. Unaona hapa kwenye hii pattern ya katikati ina mwaka 1935.
35.
Ukitoa 2025 mpaka 35 ni miaka 90. Huu ndio mwaka ambao klabu ya Young Africans ilianzishwa. Na hiyo 90 iko hapa katikati ya ramani ya Afrika. Unaiona 90. Maana yake ukitafuta zile klabu kongwe barani Afrika, Young Africans tumo. 90 yetu hiyo hapo. Kwa hii mtoko wa kwanza ukiuona unawakilisha ukongwe wa klabu yetu Young Africans barani Afrika. Ukiivaa hii hakuna mtoto mdogo hapa anaweza kusemesha kwa sababu hayajui mengi. Wewe unayajua mengi, umeshayaona mengi. Miaka 90 unashabikia klabu, klabu ina miaka 90, yani hiyo klabu imeshapitia vitu vingi. Kwa hiyo hakuna cha kusumbua. Ndio hii huu mtoko wetu unavyowakilisha kwamba unawakilisha ukubwa wa Young Africans, ukubwa wa Young Africans. Kwa Tanzania hamna timu nyingine iliyoishi miaka 90. Klabu hii imeishi miaka 90 na mafanikio kede kede. Kwa hiyo mtoko wa kwanza, ndugu zangu waandishi wa habari, unawakilisha ukubwa, ukongwe wa klabu yetu Young Africans barani Afrika.
Na kuna kama pyramids hapo kati.
Kuna kama sasa hii pyramid ni pattern ya kuwekea huu mwaka. Yani huu mwaka umekaa katika ni pattern hivi. Sio dogo sergeant wala sio ule dogo pattern, ni pattern. Eleweni vizuri tofauti ya dogo pattern na pattern.
Mambo ya kitaalamu sasa ubunifu.
Hiyo sasa ni utaalamu. Hapo narudi sasa kama Sheria Ngowi. Pattern inakuja 1935. Ndio huu mtoko wetu wa kwanza. Mtoko wa pili ni huu wa njano.
Kwa ugenini.
Away.
Tofauti sana.
Hapana, twende kwa order. Twende kwa order. Order unaanza home kit, alafu unakuja away kit. Mtoko wa ugenini. Huu ndo mtoko maalum wa kuendea ukweni sasa. Mtoko wa ugenini, yani unatoka. Ukitaka kwenda ugenini unapiga mtoko huu. Mtoko huu, ndugu zangu waandishi wa habari, nimehusika kwa 75% kutoa maoni na mawazo kwenye mtoko huu.
Kwenye ubunifu.
Mnaona hii tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025. Liko tukio lilitokea kwenye mpira wa Tanzania.
Walisepa Simba.
Na tukasema hili tukio tukiliacha hivi hivi, maana yake vizazi vitakavyokuja vitakosa kumbukumbu hii ya kukumbukwa. Kwa tukasema tuienzi kumbukumbu kwa kuitia kwenye mtoko. Kumbukumbu gani? Hii tarehe kulikuwa kupigwa mechi Benjamin Mkapa kati ya Young Africans na mtani wetu Simba Sports Club. Ajabu, watani zetu wakala nyoya, wakasepa, wakakimbia. Na walivyokuwa wanakimbia walikimbia wote, yaani mwenyekiti wa klabu, sijui mwenyekiti wa bodi, sijui wajumbe wa bodi, sijui msemaji, sijui mtendaji mkuu, kina Kisugu, kina Pasi Milioni, kina Agi Simba, wote walikula nyoya. Na hawa watu tuliwakamata kwenye darubini, hawakupita hivi hivi, ndo hawa hapa. Kama ukituliza kichwa vizuri ukaweza kuzoom utamuona Kisugu hapa. Ukituliza vizuri utamuona ndugu yangu Ahmed Ali hapa. Ukituliza vizuri utamuona mwenyekiti hapa, utamuona mjumbe wa bodi hapa, wote yani kama mtu unamfahamu
Unamuona.
utamuona hapa.
Mchome yupo kwa nyuma kidogo hapa, kwa sababu yeye kwa mbele kama alijificha. Mchome yupo kwa nyuma hapa. Wote hawa ndio walikuwa watani zetu wakiwa wanakimbia. Kwa hiyo juu hii pattern ya juu unaona hawa ni makolo wakiwa wanatoka Nduki tarehe 8 Benjamin Mkapa.
Wanakula.
Sasa kwenye hizi mbio zao, unajua kwenye mbio tena mtu anaweza akaangusha kanda mbili, akaangusha viatu, tukanasa kimoja. Hiki hapa. Tulikiokota hichi Benjamin Mkapa. Hichi kiatu.
Cha nani?
Sasa hichi kiatu tutangaze, mwenye hichi kiatu ambaye alikiangusha Benjamin Mkapa aje tumlipe. Manake ametusaidia kuweka kwenye ubunifu. Kama ni tumpe tu kumbukumbu, ameingia kwenye historia.
Mlipe fidia.
Hichi kiatu tulikiokota Machi 8 Benjamin Mkapa wakati watu wanakula nyoya. Kwa hiyo tukakichukua tukakiprint,
Mwenyekiti, kinaonekana kitakuwa cha mzee wa saluti hicho.
mzee wa saluti she. Lakini mguu mkubwa huu.
Mzee wa saluti ana mguu.
Huu mguu mkubwa huu.
Kama sio yeye basi Mzaramo.
Sio Mzaramo huyu bigi. Mguu mkubwa huu.
Ah, semaji hapana, hapana.
Hamna, Ahmed haingii humu. Haingii humu. Kwa hiyo huu mguu tuliokota hichi kiatu jamani. Hatuicha nani, tuliokota Benjamin Mkapa na tukasema tukiweke kumbukumbu kwamba walisepa. Walifanyaje? Walisepa. Na tarehe yao waliosepa ni 8 mwezi wa 3 mwaka 2025. Kwa hiyo jezi hii maalum ni jezi ya Masimango. Yaani kwa mfano ukiamka asubuhi na ukamuona kolo mbele yako na hauna mudi ya kuongea naye, wewe vaa tu hii jezi. Unajua si binadamu, kuna siku unaamka huna mudi ya kuongea na mtu Lakini umemuona kolo wakatisha mbele yako, wewe itinge tu hii jezi. Hapo kishaivai, wewe pita mbele yake pale, kama kuna chapati kanunue, kama kuna ubwabwa kula. Jezi inazungumza hii. Unajua hii inazungumza hii. Yaani ukiwa na roho mbaya, hii mtoko unakuongelesha huo. Haki ya Mungu, nyie hapa si watu wema, hamsikii sauti. Asimame kolo mbele, aitazame umtoko. Haki ya Mungu nawaambia kuna sauti anaisikia. Yaani inazungumza nayo.
Sura inabadilika ghafla.
Yaani kuna sauti jezi inazungumza. Hii jezi pekee duniani inazungumza hii. Fuatilieni vizuri.
Lakini mpaka
Akisimama mtu ukishakuwa na husna na roho mbaya, ukiutazama huu mtoko lazima ukuongeleshe. Lakini ukiwa tu mtu mwema kama nyie hivi, wala usikii sauti. Ila mbele asimame hapo mtu mwenye husda na roho mbaya, atasikia sauti ikitoka humu, sauti ya juu kweli kweli ikimsemesha. Na ndio target yetu hiyo. Kwa hiyo jezi hii ndio tutakayoivaa pia tarehe 16 inshallah Benjamin Mkapa. Yaani bila kuchelewa, tarehe 16 kwenye ngao ya jamii tutakuja kuwatafuta wote hao ambao leo mnawafananisha. Tutafika Benjamin Mkapa na mmoja mmoja tutatafuta, wewe ni nani wewe? Atajisema. Wewe ni nani? Atajisema. Kwa hiyo uzi huu tutautumia tarehe 16 Benjamin Mkapa kwenye ngao ya jamii. Tafadhali msikimbie tena. Yaani msikimbie tena, tukaweka mbili mwakani.
Au kwenye kimataifa.
Umeelewa? Msitupe sababu. Jezi hii tutaivaa tarehe 16 kwenye ngao ya jamii. Naomba msile nyoya. Tukaongeza kitu kingine. Njooni mjione kumbukumbu yenu tukiwakabidhi tarehe 16. Jezi ya tatu, mtoko wa tatu sasa ni huu hapa. Nyeusi ambao ni third kit. Huu ni mtoko wetu wa tatu. Mtoko huu ukiuangalia vizuri, of course ni miongoni mwa mitoko ambayo imenunuliwa sana. Unajua huu mtoko ameutambulisha yule kocha wetu wa fitness.
Kocha.
Atunyanyasa naye sasa hivi yule. Atunyanyasa kiukweli.
Kocha naye.
Kuna namna kawaingilia kwenye
Nimeanza kuanzia kesho. Nimeanza program ya gym. Na kesho kweli.